The Network.
Happy New Month! Leo ni 1st March 2023, mwezi mpya kabisa ambao tumeweza kuanza mwezi wa tatu kwa mwaka wa 2023. Tunakutana tena leo kwenye The Network ya Minitalk. Mimi naitwa Ludo. Hapa huwa tunaangazia zile story ambazo zimeweza kuchukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. So moja kati ya story ambayo leo imeweza kuzingatiwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na mkali Linex kuweza kutuaminisha ni kwamba kwa hatua ambayo kaweza kufikia sasa hivi ana deserve kuweza kukabidhiwa mtaa katika halmashauri yake ya Kasulu ambayo ipo kule Kigoma. Sasa siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Twitter, mkali Linex aliandika kwamba ifikie mahala halmashauri ya wilaya ya Kasulu inipe mtaa, kazi ninayoifanya ya kuitangaza Kigoma na Kasulu hakuna mtu aliyewahi kufanya kupitia sanaa toka nchi hii imepata uhuru, nipeni maua yangu nikiwa hai. So ameweza kusisitiza hapo ni kwamba anatakiwa aweze kupewa maua yake kabla ya kuweza kupoteza maisha, yani wakati akiwa yupo hai aweze kupewa maua yake. So leo kupitia The Network ya Minitalk tupo naye mkali Linex, na ningependa tufahamu kwanza, kwa sababu kaweza kutuambia hapa kwamba ana deserve kuweza kupewa mtaa. So maybe kwa hichi ambacho amekuwa akikiwaza, tutegemee siku za mbele naye pia kumuona akiwa anagombania nafasi za uongozi kwa upande wa kiserikali kama walivyo wasanii wenzake sasa hivi ambavyo wamekuwa wakifanya. Msikilize Linex hapo akiwa anatupa majibu kuhusiana na hilo.
Yote yanawezekana kwa sababu kama niliweza kufanya movement ya leo hii tunakaa mimi tunaizungumzia Kasulu, Kigoma, mtambo nimezaliwa, mtambo hujawahi kufika, tunakaa tunazungumzia. Kwa hiyo kama niliweza kufanya wakati leo hii tunakaa tunauzungumzia, basi mimi kwamba anything can happen, kitu chochote kinaweza kikawa. It's all about nini, time, wakati tu.
Okay, maybe tungewaambia wananchi sasa mambo matatu ambayo unahisi haya unayafanya kupitia mziki wako mpaka una deserve kuweza kupewa mtaa kupitia halmashauri ya Kasulu.
Niliwakumbusha tu kwamba kwa sababu nimefanya movement kubwa, na kwenye ile movement nilipoteza, niligombana na baadhi ya ndugu waliona kama napoteza muda. Nilipoteza muda pia ambao ningeweza kufanya mambo mengine, lakini nikafocus kwenye jambo moja, na nilipofanikisha sikusahau mtaa unaotokea. Cha kwanza nilichokifanya ilikuwa ni kurepresent mtaa unaotokea, hususan kwa kutumia lugha ya asili ambapo kuna mtu leo hii anaweza akaimba kilugha ambacho hajui nilimaanisha nini, lakini kupitia sauti au sanaa anajikuta anapenda kile nilichokiimba ambacho nilitumia kilugha tena kuimba kile kitu. Kwa hiyo ilikuwa ni movement ambayo ni kubwa, ilikuwa ni movement ya kutangaza lugha yangu ya mtaa unaotokea na kutangaza mtaa unaotokea. Kwa hiyo mtaa unapaswa ku appreciate ile energy ambayo mimi niliweka kwenye mtaa wangu unaotokea mpaka leo sasa hivi tunauzungumzia.
Yes, huyo ni Linex kaweza kutuambia vitu kaa hizo baada ya kuamini ni kwamba ana deserve kuweza kupewa mtaa, umeona, kwa kule halmashauri ya kwao ya kule Kasulu mkoani Kigoma. Umeona, kaweza kutuambia hapo maybe tuweze kutegemea kuweza kuwa kiongozi kwa nafasi yoyote ile kupitia halmashauri yake ya Kasulu. Lakini pia mwisho hapo kaweza kutuambia vile vitu ambavyo yeye anahisi yupo navyo kupitia mziki wake, so vimeweza kumfanya kwamba a deserve kuweza kupewa mtaa katika halmashauri ya kwao. So maoni yako yapoje kwa hichi ambacho kaweza kutuambia mtu mzima Linex? Endelea kutufahamisha kwa upande wa comment hapo, lakini kwa update zaidi usiache kufuatilia Minitalk, usiache kufuatilia The Network. Bana, leo tunaifunga hapo The Network mpaka siku nyingine, siku ya kesho bana. Mimi naitwa Ludo na sign out. Bye bye.
The Network. The Network. The Network.